Inua tu mikono yako tunapokupigia Bwana makofi. Kwa hakika Bwana ametenda makubwa, ameponya viwete, ameponya walemavu, hata ugonjwa la ukimwi limeweza kutoweka. Kwa hakika yeye ametenda maajabu.
Magonjwa yamepona,
Kwa ajili
na viwete wametembea, amefanya
As we prepare for second reading, wajiandaa kwa ajili ya somo la pili. Wacha tushangilie Bwana.
Hallelujah. Wacha tupige makofi, shangwe na vigelegele. Wacha tusherekee Jehova amefanya mambo makubwa. Tumetoka Menengai 6 juzi. Hallelujah. And we've seen cripples walking. Praise the Lord.
Tunaona viwete wakitembea. Bwana asifiwe.
Let us sit. I don't want us to get into the celebration now.
Wacha tuketi, sitaki tuingie kusherekea sasa.
Just wave, just wave wherever you are.
Nipungie tu, nipungie.
And turn to your neighbor
Geukia jirani wako na umwambie jirani wako
and tell your neighbor that Jesus, he lives.
ya kwamba Yesu yu hai.
Praise the Lord.
Jina Bwana Yesu asifiwe.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Asante sana, Bishop, for this opportunity
Asante sana askofu kwa ajili ya fursa hii
that I may also share with us today.
ili niweze kushiriki pamoja nasi siku ya leo.
I was supposed to share last week, but because of time,
Nilipaswa kushiriki Jumapili iliyopita, lakini kwa sababu ya muda sikuweza.
I could not. But I thank the Lord
Lakini namshukuru Bwana
because the Lord has enabled us to see another Sunday.
kwa sababu Bwana ameturuhusu na kutupatia neema kuona Jumapili nyingine.
So many have not seen this day.
Watu wengi hawakuweza kuona siku hii.
Perhaps they're in the hospital.
Wengine wamo mahospitalini, wengine wamefariki.
Some have died. But for you and me,
Lakini kwako wewe na mimi,
Mungu ametuwezesha tumeona siku ya leo.
God has allowed us to see this day.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I will read real quick.
Nitasoma kwa haraka kabisa.
Let us all turn to the book of, in the book of Matthew chapter 9.
Wacha sisi sote tugeuke katika Biblia zetu kwa kitabu cha Mathayo mlango wa 9.
I will read from 1 to 8.
Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 8.
Kila mtu lazima, you must have at least your Bible or a place where you can note down.
Lazima kila mtu awepo na Biblia yake ama mahali pa kunakili.
Let us see what the Lord did.
Wacha tuone yale ambayo Bwana aliweza kuyatekeleza.
Matthew chapter 9, the title, Jesus Forgives and Heals a Paralyzed Man.
Mathayo mlango wa 9, Yesu amponya mtu aliyepoza.
Yeshua stepped into a boat, crossed over and came to his own town.
Yesu akaingia kwenye chombo akavuka na kufika katika mji wa kwao.
Verses 2.
Mstari wa 2.
Some men brought to him a paralyzed man lying on a mat.
Wakati huo huo wakamletea mtu aliyepooza akiwa amelazwa kwenye kitanda.
When Jesus saw their faith, he said to the man, "Take heart, son, your sins are forgiven."
Yesu alipoona imani yao, alimwambia yule mtu aliyepoza, "Mwanangu, jipe moyo mkuu, dhambi zako zimesamehewa."
At this, some of the teachers of the law said to themselves,